Yuboxtv.
Hassan Bumbuli pamoja na Salma Thabiti kwa upande wa Biashara United. Bwana, leo umemkaribisha ndugu yako Hassan Bumbuli. Kwanza, matarajio yako katika mchezo wa hii leo ni yapi hasa?
Kwanza kabisa naweza kusema tunakwenda kwenye hii game, tunakwenda kuwaheshimu Yanga kwa sababu Yanga wamekuwa na kikosi ambacho kiko bora sana msimu huu, lakini mpaka hivi sasa hawajapoteza mchezo wote. Kwa hiyo hili sisi tunaingia kama kwa tahadhari kubwa zaidi, lakini yote kwa yote mahitaji ya timu yetu ni alama tatu muhimu, kwa sababu nafasi ambayo tupo katika eneo baya zaidi la kushuka daraja. Kwa hiyo kocha mkuu Vivier Bahati mipango yake mikubwa ni kuhakikisha kwamba mechi hii tunakwenda kuishinda, na hatutishwi na ubora ambao wako nao Yanga, japo kuwa tunawaheshimu. Mahitaji ya timu ni kuweza kupata alama tatu, na yote kwa yote tunaamini kwamba leo tunaweza kuvunja rekodi ya timu ya wananchi.
Kwamba uhakika kwamba kuna alama zenu tatu ambazo klabu ya Yanga imezitunza, ndivyo ambavyo unatamatisha hivyo. Lakini sasa klabu ya Yanga kwa sasa wanahitaji alama 4 pekee, kwa maana kwamba washinde mchezo wa hii leo, wakirudi kule jijini Dar es Salaam basi wapate angalau alama moja ili waweze kutawazwa kuwa mabingwa. Unapokitazama kikosi chako kuna mabadiliko yote ambayo mwalimu ameyafanya na ameweka wazi, atakuwa na mabadiliko yote?
Naweza nikasema kwamba umezungumzia kwamba Yanga wanahitaji alama 4 ili waweze kutangaza ubingwa, lakini sisi kama Biashara United, wanajeshi wa mpakani, hatuwezi kukubali kuwa sehemu ya daraja kwa wao Yanga kuweza kupata alama tatu ili waweze kuwa mabingwa. Lazima tuweze kuwazuia Yanga kwa sababu sisi tunahitaji alama tatu. Ukiangalia tumekuwa na mwenendo mbovu sana msimu huu, tumepoteza mechi takriban 4 mfululizo. Kwa hiyo hatuwezi kuingia kwenye mchezo huu kinyonge, tunakwenda kwenye mchezo huu kwa ajili ya kuzisaka alama tatu na si vinginevyo. Na kwenye upande wa kikosi naamini kocha mkuu Vivier Bahati ndo mtu wa mwisho ambaye anaweza kuamua nani aanze na nani asianze, lakini tunaamini kwamba tuna kikosi ambacho kiko bora, kinaweza kucheza na timu yoyote. Kwa hiyo msubiri muone kikosi kikitoka, utaona kwamba ni kikosi ambacho tunasema ni kikosi kazi. Yanga wajipange tu.
Kikosi kazi.
Yeah, kikosi kazi.
Naam, Hassan Bumbuli, umeyasikia maneno hayo ya Salma Thabiti akisema kwamba kwa siku ya leo hakuna kitu ambacho mtaenda kukichukua mbele ya Biashara United. Pengine unaweza ukathibitisha maneno haya ambayo ameyasema kwamba ni ya kweli, ama na wewe una la kusema juu ya kile ambacho amekizungumza?
Kwanza tunashukuru kwa kurudi Mwanza kwa mara nyingine kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mrembo ameongea hapa, lakini sisi tumebakisha alama 4 kama mnavyo, ndio mahesabu yanavyosema. Kwa hiyo tumebakiza alama 4 kwenye mechi 5. Maana yake tunaweza tukatoa tu sare mechi zote alafu tukawa mabingwa, sio? Yani tunaweza tukatoa sare mechi zote tukawa mabingwa, lakini hatuna plani ya kutoa sare. Na niwaambie ndugu zetu wa biashara kwamba katika hili wanaoliingia wameingia katika yani maji yamekuja kwa mtu mwenye kiu, alafu maji yenyewe ni baridi, kwa hiyo lazima yatanyweka. Kwa hiyo biashara ya kupambana, basi wataendelea kupambana huko, lakini sio kwetu sisi.
Hassan Bumbuli, kama ni ubingwa tuseme mmeukaribia kwa namna yoyote, mna asilimia kubwa ya kuchukua. Pengine mna malengo mengine katika ligi kuu, pengine ni kumaliza ligi kuu bila kufungwa, ama kuna chochote ambacho ni cha zaidi ya ubingwa ambacho mnacho?
Hapana, zaidi kubwa ilikuwa ni ubingwa. Haya mengine yatakuja, yatatokea wakati tutokea kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo tuambie biashara kwamba wangeweza kujitahidi zaidi mechi zilizopita, lakini mechi hii nimekwambia maji yamekuja kwa mtu mwenye kiu, kwa lazima yatanyweka. Kwa hiyo tunakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakunywa maji ili kiu itulie. Mambo mengine watajuana wao biashara. Najua wako kwenye nafasi mbaya, lakini nafasi mbaya sio sisi tuliosababisha, ni wao ndio waliosababisha kuwa kwenye nafasi mbaya.
Hassan Bumbuli, kwa michezo ambayo imesalia, kama Yanga mtashinda yote, basi mtakuwa mmeandika rekodi kubwa ya kumaliza ligi kuu pasipo kupoteza. Pengine ni mechi gani ambayo unahisi mnaweza kupoteza ambayo ni ngumu kwenu?
Mechi yoyote inaweza ikatokea tukapoteza, lakini hakuna mechi tunayohofia. Ukishakuwa na timu bora, una kikosi kizuri, una mipango iliyo thabiti, huwezi kuhofia. Lakini mpira ni mpira, chochote kinaweza ikatokea kwenye mechi yoyote. Ila hatuna plani na wala hatutarajii kama kunaweza kukatokea siku moja tukapoteza mchezo kwenye ligi kuu.
Asante sana.
Asante.
Leo Salma, ni mchezo wako wa kwanza kucheza na klabu ya Yanga tangu utangaze kuwa afisa habari wa biashara. Kwanza, unajisikia vipi mchezo wako wa kwanza kucheza na moja kati ya timu kubwa Tanzania lakini Afrika Mashariki? Pengine unajisikia vipi kwanza?
Ni jambo kubwa kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Tunasema ukicheza na timu kubwa lazima na wewe uwe mkubwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni kubwa, tunasema kwamba ni moja tunasema ya rekodi kubwa ambazo kama Biashara United, lakini mimi pia binafsi yangu imekwenda kuingia kwenye historia ya maisha yangu. Na ili iwe kubwa na nzuri zaidi, nahitaji kuweza kupata ushindi kwa Yanga ili niwe afisa habari wa kwanza kuweza kumfunga timu ya wananchi.
Unaenda kumtandika Hassan Bumbuli na Haji Manara.
Ya, maana mpira unadunda, mpira unadunda. Kwa hiyo dakika 90 zitaamua. Yes, asante.
Asante sana.
Yuboxtv.